لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.
Bismillahi rahmani rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, kipindi cha umuhimu wa dua, katika kipindi ambacho tumekuwa tukieleza asrari alquran wa asma'illahi alhusna, siri ya Qur'ani na siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya leo tutaeleza asrar khamsat asma'illahi alhusna, tutaeleza siri ya majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaja majina matano katika aya moja ndani ya Qur'an. Haya majina matano yana habari kubwa, yana siri kubwa, yana faida kubwa katika maisha ya mwanadamu. Majina haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatanguliza kwa Ismul Jalal Allahu. Jina la kwanza ni jina Allahu, jina la pili Al-Hayyu, jina la tatu Al-Qayyum, jina la nne Al-Aliyu na jina la tano Al-Azim. Majina haya matano ukilitoa Ismul Jalal ambalo lina siri kubwa na limebeba mambo mengi katika dunia na kesho akhera, tukiyatazama haya majina manne yaliyobaki kuanzia Al-Hayyu, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye uhai, yuko hai milele, hana sifa ya kufa. Al-Qayyum, ye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kudumu na ndiye msimamizi wa kila kitu. Al-Qayyum. Al-Aliyu, Mwenyezi Mungu yeye ndiye wa juu au aliye juu. Al-Azim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu, yeye aliye na sifa ya utukufu amejipamba katika Qur'ani kwa majina haya matano. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi Ahamiyatu Dua, majina haya matano Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hazina kubwa ndani ya majina haya. Allahu Akbar. Ukiyatazama haya majina matano yanapatikana katika surati al-Baqara katika aya nambari 255, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika aya hiyo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu anasema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yukhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Aya hii umaarufu wake ni Ayatul Kursi. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka mambo ya ajabu ndani yake. Ukifanyia utafiti hii aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya hii aya herufi 185, na hizi herufi amezifanya baadhi ya herufi ni zenye kujirejea rejea. Herufi ambazo zenye kujirejea rejea ziko takriban herufi sita. Harfu ya kwanza ni alif, harfu ya pili ni lam, harfu ya tatu ni he, harfu ya nne Mwenyezi Mungu ameweka harfi inaitwa wau, harfu ya tano Mwenyezi Mungu ameweka herufi inaitwa he, na harfi ya sita Mwenyezi Mungu ameweka herufi inaitwa ye. Hizi harfi sita zina siri kubwa mno, na kama alivyoziweka sita amezifananisha kwa idadi ya sita kwa maneno yenye kusomeka Al-Qur'an. Unapoandika au unapotamka Al-Qur'an, ndani ya maneno haya kuna herufi sita. Harfu ya kwanza alif, harfu ya pili lam, harfu ya tatu qaf, harfu ya nne re, harfu ya tano alif, harfu ya sita nun. Al-Qur'an. Angalia katika Ayatul Kursiyu ambayo ndani yake kuna majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameweka harfi sita ambazo ndio zimejirejea rejea hizo na zina idadi yake maalum. Ukiitazama harfu alif imetajwa katika aya hii takriban mara 39. Harfu lam imetajwa mara 25. Harfu he imetajwa mara 14. Harfu inayofuata ni harfu wau imetajwa mara 16. Harfu inayofuata ni harfu he imetajwa mara 3, na harfu inayofunga ni harfu ye ambayo hii harfu imetajwa mara 17. Allahu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya hizi herufi, ukizijumlisha kwa namba niliyokutajia utazikuta idadi yake ni 114, yani 39 ukijumlisha 25 ukijumlisha 14 ukijumlisha 16 ukijumlisha 3 ukijumlisha 17, idadi yake itakuwa jumla 114. Na hii 114 ndio idadi ya sura zote za Qur'an. Qur'ani tukufu iliyo katika juzuu 30 ina sura 114. Hii ni Ayatul Kursi. Habari yake ni pana, mambo yake ni makubwa, na darsa hii tutakuletea kwa awamu. Hii itakuwa ni sehemu ya kwanza ambayo itakuelekeza majina hayo matano, namna utakavyomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kusoma dua maalum ambayo ni hii aya iliyozalisha majina haya matano ambayo maarufu ni Ayatul Kursi. Subhanallah. Na haya kama ambavyo nimekunukulia utayaona waziwazi katika Qur'an. Mwingine atataka kuuliza ushahidi uko wapi? Ushahidi ni kutumia maarifa ya akili yako. Nimekwambia herufi zilizotajwa kwa kukariri ndani ya Ayatul Kursiyu ziko sita, kama zilivyofanana na maneno Al-Qur'an ziko sita. Hiyo haihitaji dalili. Ukiangalia Qur'an utaona kwamba hiyo ni dalili tosha ndani ya maelekezo ya Qur'an. Lakini kama hilo halitoshi, tukasema hizi herufi takriban sita, ukizitazama kwa idadi ya namba namna zilivyojirejea rejea na ukazijumlisha kwa hesabu utapata 114, na hiyo 114 ndiyo sura nzima za Qur'ani. Ukihitajia aya utakuwa unastaajabisha, kwa sababu sura zote za Qur'ani katika juzuu 30 idadi yake 114. Ama majina haya matano, namna ya kuyasoma, fungua masikio yako, na aya ambayo utaufanya kama uradi wako, kama dua yako, ni hii aya yenyewe ya Ayatul Kursi ambayo ndani yake ndiyo yamepatikana haya majina matano.
Jina Allahu utalisoma kwa idadi mara 66. Ikikamilika 66 utasoma aya ambayo ndiyo Ayatul Kursiyu. Nitakwambia mwisho utaisoma mara ngapi aya hii. Lakini baada ya kumaliza jina Allahu kulisoma mara 66, utasoma jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Hayyu. Hili jina utalisoma mara 18. Baada ya kumaliza utasoma jina la tatu Al-Qayyum mara 156. Ukimaliza utalisoma jina lake Mwenyezi Mungu Al-Aliyu mara takriban 110. Na ukimaliza jina hili Al-Aliyu utasoma jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Al-Azim. Jina hili utalisoma mara 1020. Na namna ya kuyasoma majina haya utasoma kwa maelekezo yafuatayo. Jina la kwanza utasoma ya Allah kwa harfu ya unnida, na jina la pili utalisoma ya Hayyu kwa harfu nida. Jina la tatu Al-Qayyum utalisoma ya Qayyum kwa ya harfu nida. Jina la nne utalisoma ya Aliyu kwa ya harfu nida, na jina la tano utalisoma ya Adhim nayo kwa harfu an-nida. Majina haya yote matano utayasoma kwa harufi ya unnida, harfu ya ye ya kuita, harfu ya kutaka msaada. Lakini wakati unasoma, wakati unakariri Allahu mara 66, unanyoosha mikono yako, ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah, namna hiyo. Ya Hayyu utasoma namna hiyo, ya Qayyum ya Qayyum ya Qayyum ya Qayyum, namna hiyo. Lakini ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu ya Ali ya Adhim ya Adhim ya Adhim ya Adhim. Allahu akbar! Usiwe na haraka, tulia, unamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye haraka, usifanye pupa, taratibu. Na hichi ndio kipengele ambacho wengi kinawashinda, kukaa chini masaa matatu masaa manne anambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, masaa matano masaa sita anambembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza kusoma idadi niliyokutajia kwa kila jina, utasoma Ayatul Kursiyu. Kwa leo tutakuelekeza kwa idadi ya 41, na hii 41 inatokana na siri ya majina mawili, jina ambalo lililofungua Allahu na jina lililofunga Al-Azim. Haya majina mawili, Allahu, ukilitazama jina Allahu limetanguliwa na harfi alif. Allahu, herufi zake zinatamkwa kwa namna hiyo Allahu, na ukiandika zinakuwa ni herufi nne. Hizi harfi nne ni alif, ni lam, lam, he, zinakuwa nne. Lakini ukitazama zile herufi kwa kukariri zinakuwa ni tatu, alif, lam na he. Na hizi ndio herufi katika zile herufi tulizotaja sita zilizomo katika hali ya kurejea rejea katika Ayatul Kursiyu, zile za mwanzo alif, lam na he, asili yake ni Allahu. Kwa hivyo ile harufi ya kwanza alif ndiyo imefungua jina la Allah. Ichukue hiyo harfi alif iweke pembeni, na jina Al-Azim ndiyo jina lililofungia, na herufi iliyofungia ni mim, Al-Azim. Ukichukua alif ukachukua na mim, utapata siri Ya kusoma aya hii mara 41. Kwa hivyo utafanya kama ifuatavyo kwa majina yote. Utafanya hivi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah. Ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allah. Ikishatimia mara 66 utasoma Ayatul Kursiyu mara 41. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, mpaka mwisho wake. Ukimaliza wa huwa al-aliyyul azim moja. Ukimaliza unaendelea ya pili, ya tatu, ya nne mpaka 41. Subhanallah. Ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi hiki, hauwezi kunyanyuka katika jilsa yako hiyo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia lile utakalolinuia utalipata kwa haraka. Na faida itakayopatikana katika kuisoma dua hii kwa haya majina matano ni hizi zifuatazo, na darasa yetu itakuwa imeishia hapa. Na mwenye kuyasoma majina haya matano, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mambo takriban manne. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, hifadhi juu ya majini, mashaitani, uchawi, husda, balaa, nuksi na mikosi. Lakini Mwenyezi Mungu atamhifadhi na kila shari, wachawi na uchawi wao, wezi na silaha zao na mabaya yao na kila shari watakayokusudia. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe uliyesoma majina haya matano, lakini pia atakuhifadhi na katika nyumba yako, na atawahifadhi watu wa nyumba yako kwa baraka na utukufu wa majina haya matano ambayo yatafanywa na dua ambayo inatokana na Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ambayo ndiyo ndani yake kuna haya majina matano. Allahu Akbar. Faida ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuzidishia mali yako na ataijalia baraka ile mali. Manake kuwa na mali kitu kimoja na kupata baraka ni kitu kingine. Na ndiyo maana kuna baadhi ya watu, mtu anapangilia anasema, nikipata milioni 4 nitanunua bodaboda kufanya biashara. Akishaipata hiyo milioni 4, yataingia maradhi ndani ya nyumba, yeye na mwanawe na mkewe na mzazi wake, pesa yote itakwenda itamaliza katika matibabu, kwa sababu ile mali yake haina baraka. Na ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukisoma katika Suwari min Hayati Sahaba au kitabu Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwombea dua Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, alisema maneno yafuatayo. Alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma arzuqhu malan wa walada, ewe Mola mzidishie yeye Anas bin Malik mali nyingi na watoto wengi, wabarik lahu, na uvitilie baraka vitu hivi viwili, mali yake tia baraka na watoto wake tia baraka. Akapata mali nyingi katika maansar, lakini akapata watoto wengi, takriban watoto wake wakenda wakazaliana mpaka akapata katika kizazi chake watoto na wajukuu wakafikia idadi ya 100, na alipata kuwashuhudilia miongoni mwa wajukuu zake Sayyidina Anas bin Malik. Angalia baraka, baraka katika dua aliyoombewa mali na watoto. Allahu Akbar. Hii ni faida ya pili. Faida ya tatu, atakayeyasoma majina haya Mwenyezi Mungu matano, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyu atakuwa na nuru, atapendwa na watu wake. Na faida ya nne ambayo tutaifanya kwa darsa hii ni ya mwisho, yule mwenye kuyasoma majina haya matano, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja yake kwa haja yoyote atakayokuwa amenuia. Lakini kwa nini asiweze kufanikiwa, asiweze kufikia malengo kwa haya makusudio na nia atakayoweka? Yule ambaye atakayesoma majina haya matano atambue kwamba ndani ya haya majina matano fihi ismullahi al-a'zam, ndani yake kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililokuwa tukufu, na jina hili tukufu limepambika na nini? Idha suila minhu a'ta wa idha du'iya bihi ajaba. Jina la Mwenyezi Mungu lililokuwa tukufu, Mwenyezi Mungu akiombwa huwa anatoa, anampa mja wake kile alichokiomba, lakini atakapokuwa amemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamjibu. Ndani ya majina haya matano kuna Ismullahi al-Azimul A'zam. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe uendelee kubaki katika chaneli yetu ili uweze kujifunza mengi. Usiache kusubscribe ili kitakachojiri kiweze kukufikia moja kwa moja, lakini vile vile katika ukurasa wetu kule Facebook kwenda kulike na kushare, katika Instagram kwenda kulike na kushare, na katika TikTok kwenda kulike na kushare, na kufanya hivyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dana ala khairin kafailihi, yeyote ambaye mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Fanya ili uweze kushiriki katika kheri hii. Kila utakapoeneza ujumbe huu watu wakaelewa asrari alquran wa asrari asma'illahi alhusna, na wewe utapata ujira. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أكناز الجنة لا حول ولا قوة إلا بالله هو الرب الأعلى.